Katika wasaa mwingine, karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Lakini kubwa ni Urusi kusema kwamba inafanya kazi kwa karibu na vuguvugu la Palestina la Hamas pamoja na Israel katika kuwakomboa mateka wakiwemo Warusi ambao wanashikiliwa na harakati huko Gaza. Hii ni kwa mujibu wa naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Mikhail Bogdanov aliambia shirika la habari la Sputnik, shirika la habari la serikali ya Urusi. Anasema, tumekuwa na mawasiliano kuhusu kuachiliwa kwa mateka na raia wa Urusi ambao wamesalia kati ya mateka pamoja na Waisrael na Hamas, na ubalozi wetu huko Doha na ubalozi wetu huko Tel Aviv wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii. Tunaendelea kufanya kazi, Bogdanov alisema. Hapo awali ripoti za vyombo vya habari zilisema ujumbe wa ngazi ya juu kutoka Urusi ulitembelea Tel Aviv kwa mazungumzo na maafisa wa Israel juu ya uwezekano wa makubaliano na wanaharakati wa Hamas. Pande za Israel na Urusi hazijathibitisha rasmi ripoti hizo. Kabla ya hapo, Oktoba 23, naibu mkuu wa Hamas Musa Abu Marzouk alitembelea Moscow na kukutana na Bogdanov kujadili hali ya Gaza. Baada ya mazungumzo hayo, Abu Marzouk aliambia shirika la habari la Sputnik la serikali ya Urusi kwamba Hamas iko tayari kuachilia mateka wawili wenye uraia wa Urusi kama suala la kipaumbele, lakini kama sehemu ya makubaliano ya kubadilishana na Israel. Alisema raia wawili wa Urusi kwa sasa wanashikiliwa na Hamas huko Gaza. Mmoja wao ni Alexander Trufanov ambaye ana uraia wa Israel na Urusi, na mwingine ni Maxim Kharkin ambaye pia ni raia wa Urusi. Hata hivyo, Urusi wakati huu inashirikiana na kundi hilo la Hamas. Sasa katika mkutano wa BRICS uliokuwa ukiendelea huko Kazan nchini Urusi, waliwakaribisha viongozi wa Hamas ambao walifanya nao mazungumzo. Katika mazungumzo hayo, miongoni mwa mambo ambayo walikubaliana ni juu ya kusitisha mapigano, lakini namna ya kuzungumza na Israel katika kuhakikisha amani na tawala katika ukanda wa Gaza. Urusi wakati huu imesema ipo tayari kufanya kazi na kundi hilo la Hamas katika kuhakikisha mateka wa Kirusi wanaachiliwa, lakini pia hata mapambano yanaendelea yanasitishwa. Urusi iliwahi kutoa kauli katika siku za hivi karibuni ambapo rais wa nchi hiyo Bwana Vladimir Putin alisema kuwa ili vita katika Mashariki ya Kati hasa katika ukanda wa Gaza viweze kukamilika ni Urusi kuingilia kati jambo hilo, lakini ikishirikiana na Marekani pamoja na taasisi kubwa za ulimwengu za Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Ulaya. Hii itasaidia katika kumaliza vita hivyo, ambapo Marekani ikiwa kama mshiriki katika mkutano ambao Urusi inatamani kuandaa itaweza kuona ni jinsi gani katika kutatua mzozo huo. Wakati huu Marekani inashiriki katika kutatua mzozo huo, lakini inashiriki peke yake, jambo ambalo wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ni kama vile Marekani ambayo inashiriki kutoa silaha haitoweza kutatua mzozo huo, kwani ikiwa inaendelea kuisapoti Israel haitoweza kuona kwamba matakwa ya Wapalestina hasa katika ukanda wa Gaza, lakini pia na matakwa ya Hizbullah pamoja na Hamas yanakubalika. Ikumbukwe wakati huu Marekani tayari imeshakubaliana na Israel juu ya kuyaita makundi ya kigaidi ya Hamas, lakini pia Hizbullah pamoja na Wahouthi, na hivyo si rahisi kwa Marekani kutatua mzozo huu, kwani tayari wameshakubaliana kwamba watapambana kuona kwamba makundi haya yanaangamizwa, na hili ni jambo ambalo makundi haya hayawezi kukubali. Mtazamaji wa The World News, hadi wakati huu viongozi kadhaa wa makundi haya ya wapiganaji wameuawa kwa wingi, lakini kikubwa wanapambana tu kwa sababu ya ardhi ya Wapalestina ambayo ipo katika mikono ya Israel, na Marekani ikiwa inapeleka silaha pamoja na fedha kwa ajili ya kustawisha vita vya Israel katika ukanda wa Gaza. Basi nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini kusubscribe channel yetu hii. Uko nami Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kuyafahamu haya kupitia hapa hapa The World News.